Party is still part of Azimio coalition? Now, this is the biggest question many are grappling with. During the late Magoha's burial mass, retired President Uhuru Kenyatta, who is the party leader of the Jubilee Party, referred to Odinga as his party leader. This comes as party members of the former ruling party suspended the Secretary General Jeremiah Kioni and Vice Chair David Murathe, raising the question, is Jubilee still affiliated to the Azimio, as the former president also joined Odinga in his anti-government rallies?
Hello.
He made his stand after speculations that he was leaving the Azimio coalition. The son of Kenyatta, speaking during the burial of the late Professor George Magoha in Siaya, made clear his position with the Azimio party.
My brother, my friend, my party leader, Honorable Raila Amolo Odinga.
Uhuru's declaration comes barely 24 hours since his party announced that it will be leaving the Azimio coalition. Putting to rest what has been considered a long con, the two leaders seem to be in good books with one another. The former head of state joined Odinga in his rally in Luanda for the first time in Azimio's anti-government rallies.
Mimi mnajua sasa nimestaafu, si ni kweli? Mimi nimestaafu, niko retired, but I am not tired. Yeah. Tunaelewana? Yeah, I am retired but not.
Tumekuja kusema ya kwamba safari ambayo ilianzishwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja na baba, tuko nyuma yao mpaka mwisho, tuhakikisha kwamba wananchi wamekombolewa katika zile shida wako nazo.
Bei ya unga imeshuka. Sasa hawa wakora mambo yao si yameonekana sasa, na sisi tumewaambia washughulike kufanya kazi waliosema watafanya, si ndio?
Azimio iko sawa, Azimio iko intact, na vyama vyote vya Azimio, ODM, Jubilee, Wiper, DAP, ziko zote vyama 25, ziko zote ziko sawa sawa. Umeelewana vizuri? Wengine wanabweka nasema ati wanatoa Kioni. Kioni hawezi kutolewa na wale watu wa chini yake.
Uhuru said he is no longer into active politics after his retirement in September 2022. However, he asserted that he remains firmly behind the Azimio chief.
Na ndipo tuko hapa, vile mjuavyo, mimi nimekuwa rais kwa muda wa karibu miaka 10, si ni kweli? Lakini sasa mimi nimestaafu, si ndio? Lakini kustaafu sio kuchoka. Ama namna gani? Kustaafu sio nini? Hata wengine wanastaafu wazee ndio nguvu inaongezeka. Ama ni namna gani?
Odinga took the time to castigate members of his team who have been cozy with the Kenya Kwanza government.
Wengine wanajaribu kuvuruga Azimio, wanaingia wananunua wajumbe wengine namna hii, wanapigiwa bei. Tumesema afadhali tubaki ni wale wajumbe ambao wana msimamo, tumekuwa na vikundi vikubwa ambayo hawana msimamo. Wale ambao wanataka kwenda waende.
Now the Council of Governors